Soka.
Watu wa soka sisi. Kuna kauli zinatambaa na kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanafanyia interview wanaanza kuhujumu wadhamini na watu ambao wanatumia pesa zao, sawa, kwa ajili ya kuendeleza football la nchi hii. Sawa? Mfano mfupi tusitake kuzunguka. GSM ni mdhamini, sawa, wa timu. Kabla sijaenda GSM nataka nikukumbushe tu Omi. Yanga na Simba walishadhaminiwa na SportPesa.
Yes, nakumbuka.
Sisi tunaelewana bro. Na sio miaka mingi, ni misimu miwili hapa nyuma. Sawa? Mkurugenzi wa SportPesa ni Abbas Tarimba, mwananchi kindakindaki, mwanachama, si unanielewa?
Mwananchi, mwanachama, mjumbe wa bodi ya wadhamini.
Mjumbe wa bodi ya wadhamini. Na kwa kumbukumbu yangu tangia GSM na SportPesa adhamini Simba na Yanga, sidhani kama mabwana washe kutufunga. Sawa. Sasa tunaulizana huku kote wanakolalamika, wakati wa SportPesa anadhamini Simba na Yanga, sisi tunamkanda ya Simba. Sawa. Walikuwa wanajilegeza sababu tunadhaminiwa na SportPesa. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Swali zuri.
Swali zuri eh? Yani wajiulize kwamba wakati tunadhaminiwa na SportPesa na sisi tukikutana uwanjani tunawakanda. Sawa. Walikuwa wanajilegeza au walikuwa wanapanga matokeo kati ya Simba na Yanga kwamba bwana, hii mechi hii niachie mimi nishinde, then mechi ijayo tutoe suluhu. Sijui unanielewa? Mechi ya Kipenseli, sawa, anasawazisha 2-2, mdhamini alikuwa SportPesa.
2-2.
Sawa. Je, walijilegeza kwamba mechi tutoe 2-2 mtani? Kwa hiyo wasitafute sababu. Wana vipolo viwili, kesho wanacheza na familia ambao wao wanasema sisi Singida ni familia, tumemwazima kocha kuja kufanya replacement ya Saidi Side. Sawa. Lakini pia Simba alishamwazimaga kocha Coastal Union ambao wao ni ndugu zao. Leo tena wanasema GSM anadhamini mpaka Coast. Wamesahau kwamba huyo Coast ni ndugu yao wa damu.
Au mmewavua nyie jamaa? Mmewavua udugu, au sio?
Brother Omi, Coast na Simba, sawa, ni mtu na ndugu. Mechi ya Simba na Coast ni rahisi kuliko mechi ya Yanga na Coastal Union. Fuatilia mechi 5 au 10 walizocheza Yanga na Coast afu Simba na Coast. Lakini wao mbona walimchukua Mgunda mara ya kwanza wakamrejesha akachukua tena mara ya pili? Sawa. Sisi hatukuongea, sisi tulifocus kwa kuwa tunataka kikombe. Kwa kuwa tunataka kushinda back to back mara 10. Mambo ya sijui kuazima kocha, sijui kuazima nani, sisi hatuhusiki nayo. Sasa inavyotokea Yanga anamchukua kocha kutoka Singida, wao kinachowauma ni nini? Yaani sisi ndo wa kwanza kuazima kocha.
Vinasaba vinatajwa, vinasaba baina yenu na Singida.
Ndugu yetu ndio familia.
Hii mnakubali. Hii mnakubali.
Brother, kukubali sio kwamba ni kupanga matokeo. Sawa? Ukiangalia gemu ya jana unaosema wao sijui kocha kachezesha sijui
Si.
kachezesha wachezaji ambao sijui siku zote hawachezi, sijui ameacha first 11. Huyo kwani Jonathan yule mwamba aliyotufunga jana ana misimu mingapi hapa Tanzania?
Kaja dirisha dogo na ile mechi yake ya 4.
Kaja dirisha dogo, mechi yake ya 4. Unataka kuniambia yule Jonathan ni first 11 ya kocha?
Mbele ya Rupia, mbele ya Rupia au?
Au mbele ya Rupia? Au alikuwa anamtaka nani yani aanze ile mechi? Sawa. Sababu Rupia na Adebayo wote wameanza kucheza. Sawa. Na ndo wanatengeneza muunganiko mzuri wa pale mbele. Huyo Jonathan kaja juzi. Sasa watuambie, sasa sisi tunawaomba watuambie siku tukitaka kucheza na Singida wao wapange first 11. Bwana Singida, leo unacheza na mtani. Kocha panga 1 2 3 4. Lakini Omari, timu yetu sisi inadhaminiwa na nani? Timu yani timu hii ligi mzima inadhaminiwa na Azam.
Okay, Azam.
Yani, NBC ni mdhamini mkubwa. Sawa, ni mdhamini mkuu. Azam ni mdhamini mwenza.
Mwenza.
Lakini nataka nikukumbushe GSM alikuwa anataka kuwa mdhamini mwenza.
Ndio.
Sawa? Wakapiga kelele. GSM akafanyaje? Akajitoa.
Huyu Azam anadhamini timu zote 15 za ligi na anatoa mzigo mrefu kweli kweli kuliko hata mdhamini mkuu. Nakupa ufanye research utakuja kuniambia.
Hii naondoka nayo.
Sawa? Azam ndo anatoa mzigo mkubwa kuliko huyu mdhamini mkuu. Sawa? Hata timu ikishuka daraja ina mzigo, anaondoka na mzigo wake.
Ina mzigo
Sasa huyu Azam anaodhamini vilabu vyote, lakini pia huyu huyu Azam bado anaidhamini Simba na Yanga. Bado ana Azam kama timu.
kama timu
Sasa mbona leo hii maneno hayaendi kwa Azam akishinda back to back kwamba Mheshimiwa Bakhresa anadhamini timu zote? Yaani kwa nini? Kwa nini GSM? Sawa. Tumefungwa mechi ya kwanza na Azam. Tukafungwa mechi ya pili na Tabora. Hizi kelele zote za GSM zilikwisha. Sasa hivi tumejitafuta, tumejipata, wanaanza tena kuleta maneno. Mimi nawaambia tu watani, ligi bado mbichi.
mbichi.
Sawa, wakianza kuweweseka hivi tunawapoteza mapema sana. Sana. Wa focus na mechi zao na sisi tu focus na mechi zetu. Kesho anacheza na ndugu yake, sawa? Whatever, ashinde ngapi, ashinde ngapi, tunawaachia wenyewe.
Eh? Imani yenu iko wapi sasa?
Unanielewa ndugu yangu?
Kwa sababu wakishinda viporo vyao wanakuwa juu kwa alama moja.
Imani yetu.
Nyie imani yenu mmewekeza wapi?
Sisi imani yetu, sisi tunashinda mechi zetu. Hatutaki kujua kwamba Simba akishinda mechi zote anatuacha pointi moja. Bado ligi bado mbichi sana. Raundi bado mbichi. Kwa hiyo kuna sehemu Simba atajikwaa, sawa? Sisi hapo hapo tuna make advantage, tunamwacha.
Nao pia wanahitaji hii tarehe 8 miongoni mwa tarehe maarufu sana kuanzia mwezi uliopita mpaka mwezi huu hapa kuelekea mwezi unaokuja, kwa maana ya dabi ya Kariakoo. Kuna namna hizi kelele ambazo zinapigwa hivi sasa vinasaba GSM unaamini vinaweza kwenda kunogesha dabi yenyewe?
Nashukuru sana ndugu yangu Omari kwa kuniuliza swali zuri kabisa. Na mimi nikuhakikishie mechi ya tarehe 8 mwezi huu wa 3 zinaenda kuzima kelele zote za GSM.
Ndio.
Unanielewa bro? Naomba ushike hii.
Mimi naichukua hii.
Mechi ya tarehe 8 mwezi wa 3 zinaenda kuzima kelele zote. Sijui GSM anadhamini timu 7, GSM sijui anafanya hivi, GSM sijui anapeleka pesa, sijui anafanya, kelele zote zinaenda kuisha tarehe 8. Sasa baada ya mechi ya tarehe 8 waje na vigezo vingine, waje na sababu zingine. Sababu walishakuja na sababu kwamba marefa anawapendelea Yanga, sasa hivi ni mwenzo wa masanda kama sanda zao. Umeona? Waamuzi kweli wameogopa sehemu ambayo sio penati wanaweka penati. Lakini sisi hatuongei. Sisi unanielewa ndugu yangu? Sisi hatuongei. Kwa hiyo mechi ya tarehe 8 inakuja kunyamazisha na kufunga midomo ya kila kitu. Juzi kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anamsikia, alikuwa anahojiwa na media fulani hivi sitaki kutaja, ni mshabiki wa Azam. Alikuwa anauliza Azam na viongozi wa Azam, yani wachezaji na viongozi wa Azam, kwamba kwa nini Azam akikutana na Yanga wanacheza utafikiri kana kwamba wanacheza mashindano ya klabu bingwa, yani kombe liko pale uwanjani. Nakupa hiyo. Akaja kuuliza kwa nini wakikutana na Simba wachezaji hawajitumi. Sasa je, na sisi tuishi mle mle kwamba nao ni familia, Mzizi Madabi?
Kwamba Simba na Azam. Lakini wanasema walishapotea misimu miwili nyuma, wakawa wanafungwa na Azam, yale magoli ya Dube ni kama nao wakawa wafalme kwa namna fulani. Kwa hiyo wanaukata uteja ambao wenyewe mnauzungumza.
Hamna, sio kukata uteja ndugu yangu, sawa? Walichokuwa nakifanya Simba ni kucheza tu na akili za watu. Sawa? Mfano wanasema kwamba Yanga akitaka mchezaji yoyote kutoka Singida, sawa, wanampata.
Mapema.
Mimi nataka nikukumbushe brother, tumemsotea Shua Boy miaka mingi tunamtaka Shua Boy, lakini Azamu hataki kutupa. Sijui unanielewa? Wao wachezaji wangapi wametoka Azamu wameenda kucheza Simba?
Azam kwenda Simba? Wengi.
Wengi. Kwa hiyo jibu tunapata kwamba familia.
Lakini Faisal katoka Yanga kaenda Azam.
Kwa sababu kwa Mbinde.
Au kwa Mbinde.
Kwa sababu na hata Dube mwenyewe amekuja pale kwa Mbinde. Fuatilia mlolongo wa Dube kutoka Azam kuja Yanga. Fuatilia mlolongo wa Fei kutoka Yanga kwenda Azam. Fuatilia mlolongo wa Shua Boy. Fuatilia mlolongo wa Mudathir Yahya Abbas kutoka Azam kuja Yanga. Alafu angalia akina Aishi, akina Boko, akina nani walivyoenda Simba. Kwa hiyo wanavyoongea hivi vitu kwamba sijui Yanga sijui na Singida ni familia, basi familia ziko nyingi.
Kwa nao pia wana familia zao.
Lakini pia kama wana vithibitisho vya rushwa wanavyoongea, milango iko wazi.
Mko tayari?
Waende TFF, waende bodi la wadhamini, waende TAKUKURU. Sasa hivi tunasifika ligi yetu ni bora, sawa?
Wanne.
Nafasi ya 4. Sawa? Na sio ubora huu unaletwa na nani? Huu ubora unaletwa Yanga na Simba.
Kwa sahihi.
Sawa? Unavyosema kwamba eti Singida yuko kwenye poti moja, poti A, na Yanga na Simba na Azam, sawa? Okay, hatukatai, ni maoni ya watu. Lakini unapotaka kuja kuweka bato la Azam na Singida na Yanga na Simba, hawa si tumewacha mbali. Kwa hiyo kuwapiga zile goli 2-1 jana ni haki yao. Sijui unanielewa Mali? Ni haki yao. Sasa tusiongee sana.
Tufunge duka. Tufunge duka.
Yameongelewa maneno mengi sana na ataendelea kuongelewa. Lakini haya maneno yote tunahitimisha tarehe 8.
Mimi siongezi kitu hapo Don.
Sijui unanielewa? Tarehe 8 wao watuambie. Hii misimu minne Simba tunampiga tunavyotaka. Simba si tumempiga goli 5, tumempiga goli 1. Walikuwa wanajilegeza au na yeye Simba anadhaminiwa na GSM? Tulianza kumpiga kwanza kwenye ngao. Sawa? Tukamtoa, tukaenda kuchukua ngao. Tukaja kwenye ligi raundi ya kwanza tukampiga.
Simu sio?
Msimu huu. Sawa? Tena alijifunga ule familia wewe. Sababu inabidi tuishi humo humo tu familia wewe.
Kijili.
Familia.
Unataka kusema nini sasa?
Watuambie na wao kwamba walijilegeza na wao wanadhaminiwa na GSM. Kwa hiyo kabla haujaanza kumshtumu mtu, jiangalie kwanza mwenyewe. Je, mimi namtuma Singida kwenda kumfunga Yanga? Wewe muda huo una uwezo wa kwenda kumfunga Yanga? Sijui unanielewa Mali? Misimu minne mimi Simba amenifunga mara ngapi na mimi nimemfunga mara ngapi? Toa hii misimu minne ambayo sisi tumechukua, misimu mitatu ambayo tumechukua back to back. Sawa. Simba misimu yake minne anachukua back to back, hana rekodi mzuri ya kunifunga mimi. Ingawa alikuwa amechukua kombe mara 4 back to back. Basi na sisi mashabiki wa Yanga tunaishi mle mle kwamba na wale familia hii si wanashindwa kupata matokeo kwetu. Sasa wewe unamtuma Singida aje anifunge au aje asuluhu, wakati wewe mwenyewe nikikutana na wewe hata sare yenyewe hupati. Kwa hiyo ndugu zangu, mashabiki wenzangu, wapenda soka wa nchi hii, tuachane na hizi propaganda, sijui wananunua timu mechi, sijui Yanga na Singida ni marafiki, sijui ni ndugu. Namungo bosi wake ni mheshimiwa waziri, sawa, mlezi wa timu Kasim, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, sawa.
Mlezi wa timu
Kocha wa Namungo, sawa, ni ndugu Mgunda. Tunajua Mgunda anapenda nini,
anapenda mpira biliani.
sawa. Na bila biliani limeanzia, bila biliani limeanzia wapi?
Boli inatembea. Unyamani.
Unyamani. Kwa hiyo na sisi tuishi mle mle kwamba Simba na Namungo ni familia.
Tucheze mpira.
Tucheze mpira, tuacheni maneno. Ligi bado mbichi sana. Tusilalamike, yani tusiongee tukajimaliza. Sawa, mimi naongea ni mshabiki wa Yanga, lakini sina uhakika kwamba ubingwa ni wa kwangu.
Hauna uhakika.
Sawa?
Sababu hii ni ligi.
Sababu hii ni ligi na ligi ni mwendo wa marathon.
Sahihi kabisa.
Sawa? Kwa hiyo mtu asikudanganye sio kwamba Yanga bingwa, Simba bingwa, hata Azam anaweza akawa bingwa sababu ni ligi. Angalia wale wa top 4 pale juu wameachana pointi ngapi?
Simba akipoteza mechi mbili, Yanga akapoteza mechi mbili, Azamu akishinda mechi mbili, nani anakuwa juu?
Na inawezekana, kila kitu kinawezekana.
Ndio maana ya football. Sawa. Kwa hiyo usianze kulalamika. Sawa, tuheshimu mpira, tuache wa makocha na marefa na bodi la udhamini CTF wafanye kazi yao.
Tuheshimu mpira.
Sawa. Wewe kama una kero na dukuduku, nenda fika TFF. Sawa. Toa dukuduku lako, toa kero yako, na sio kukaa kwenye media unaanza kushtumu. Blaza, mpira wa miguu unahitaji pesa nyingi sana ili usurvive. Msimu uliopita sisi tulikuwa tunashuhudia hapa timu zinasafiri kutoka mfano ile timu ambayo nini ile Bandari ilienda Mwanza, sawa? Wakafikia hoteli, lakini siku mbili, siku ya tatu hawana hela ya kulipa hoteli. Mpaka ikawa inasemekana Harmonize amewasaidia ndugu zake. Sasa kwa hiyo mtu anavojitokeza kudhamini kitu, wasimvunje moyo. Mo hajakatazwa kudhamini. Atafute timu anazoziweza naye azidhamini. Wamshauri hivyo bosi wao. Yaani kama unaumia sana kwamba GSM anadhamini timu 7. Kwenye ligi kuna timu ngapi?
16
16, si ndio? Yanga amedhamini timu 7. Zinabaki timu ngapi?
9.
9. Azidhamini Mo.
Kwa hiyo wagawane.
Wagawane. Alafu sasa tuache maneno, tucheze mpira. Tuone hao wanaosema kwamba GSM anadhamini timu 7, wao wadhamini timu 9. Tukikutana tutawakanda, tutawakanda. Kama tunamkanda huyu kaka mtu, tena tunamkanda sisi tunavyotaka, je hao wengine? Kwa tuacheni bwana. Tucheze mpira, tufocus na mpira. Mpira unalipa sasa. Tusiwakatishe vijana wetu tamaa.